Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana elimu, ushauri na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu kutokwa na uchafu wa njano ukeni. Tatizo hili linasababishwa na nini? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu kuhusiana na tatizo hili, tatizo la kutokwa na uchafu wa njano ukeni. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba si kila wakati kutokwa na uchafu wa njano ukeni ni tatizo. Kutokwa na uchafu wa njano ukeni wakati mwingine inaweza kuwa ni ishara kwamba hedhi yako inakuja au ni kiashiria cha ujauzito katika hatua za mwanzo kabisa. Pia hali hii inaweza kutokea kutokana na kazi za asili za ukeni. Kwa hiyo, baadhi ya wanawake wanapata dalili hii ya kutokwa na uchafu wa njano ukeni wakati wanapokaribia hedhi au wengine wakati wanabeba ujauzito kwenye hatua za mwanzo kabisa za ujauzito. Kumbuka, kutokwa na uchafu wa njano ukeni ni kawaida ikiwa uchafu huo ni mweupe, mwepesi na hauna harufu yoyote, ingawa pia unaweza kuanza kutoka ukiwa mzito na kubadilika kuwa mwepesi kadri siku zinavyoenda. Pia unaweza ukawa na rangi ya manjano nyepesi na bado ukawa ni uchafu wa kawaida. Lakini endapo hali yoyote ya harufu inatokea na mabadiliko ambayo unayaona sio ya kawaida, ni muhimu sana kuongea na wataalamu wa afya ili wakupe maelekezo kwa kina endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini nikukumbushe pia, hapa hapa ndani ya Afyaclass tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Kwa nini aina hii ya uchafu huweza kutoka ukeni ukiwa kipindi cha period au ukiwa na mimba? Hapa nazungumzia kwa upande wa uchafu ambao ni wa kawaida. Kwa nini uchafu huu utoke kwa baadhi ya wanawake wakiwa kwenye kipindi chao cha hedhi au wakiwa wajawazito? Tunaanza na kipindi cha hedhi. Kutokwa na uchafu ukeni kunaweza kuhusisha mabadiliko au kunaweza kutokea kutokana na mabadiliko ya vichocheo mwilini au namaanisha hormone changes. Katika sehemu ya katikati ya mzunguko wako wa hedhi, ujazo wa majimaji ya ukeni utaongezeka na kuwa mithili ya ute kama wa yai. Hata hivyo, uchafu huu unapogusana na hewa unaweza kupitia mchakato ambao kwa kitaalamu hujulikana kama oxidation, unaosababisha kugeuka rangi na kuwa rangi ya cream, mawingu, rangi ya njano hafifu, na rangi zote hizi ni za kawaida kabisa. Kwa hiyo huu ni mchakato ambao unaweza kutokea kwa baadhi ya wanawake wakikaribia kwenye kipindi chao cha hedhi. Je, vipi uchafu huu ukitoka kwenye kipindi cha mwanzo wa ujauzito? Hapana, ninamaanisha endapo uchafu huu unaotoka ni uchafu wa kawaida kabisa. Kuongezeka kwa uchafu kutoka ukeni inaweza kuwa ni ishara ya mapema ya ujauzito kwa baadhi ya wanawake. Wakati wa ujauzito, mwili hujiandaa kwa kulainisha shingo ya kizazi au cervix pamoja na kuta za uke ili kuzuia maambukizo kufika kwenye uterus. Mwili hutoa uchafu mwingi zaidi. Utoaji huu wa uchafu ni wa kawaida na mara nyingi huwa na rangi nyeupe. Hata hivyo, unaweza pia kugeuka kuwa njano unapogusana na hewa, kama vile unapobakia katika nguo ya ndani kwa muda mrefu. Kwa mabadiliko haya yanakuwa ni mabadiliko ya kawaida kabisa, kama tulivyozungumzia kwa mama ambaye yuko kwenye kipindi cha hedhi, ndivyo hivyo hivyo kwa mama ambaye ni mjamzito kwenye hatua za awali kabisa. Hali hii huweza kutokea. Hapo nimezungumzia endapo uchafu unaotoka ukeni ni wa kawaida. Lakini je, kutokwa na uchafu wa njano ukeni kama kiashiria cha ugonjwa, hii imekaaje?
Unachotakiwa kujua ni kwamba kutokwa na uchafu wa njano ukeni kunaweza kuonyesha kuwa una maambukizi ya magonjwa mbalimbali ya zinaa au sexual transmitted diseases STDs au hali zingine ambazo zinahitaji matibabu. Na hii ni kweli kabisa, hasa ikiwa uchafu huu unaotoka ukiwa na rangi nyeusi, rangi ya kijani kibichi au njano unaambatana pamoja na harufu mbaya. Ni muhimu sana kuonana na mhudumu wa afya kwa kutokwa na uchafu wowote usio wa kawaida ukeni. Mbali na kuwa ishara kwamba unaweza kuhitaji huduma ya matibabu, unaweza kuwa katika hatari ya kupitisha maambukizi kwa mpenzi wako ikiwa mtafanya tendo, na hivyo nyinyi wawili mnaweza kuhitaji matibabu. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kuna infection, na nimezungumzia mojawapo ya magonjwa ni magonjwa ya zinaa. Na endapo hali hii imetokea, unaweza kutransmit infection kutoka kwako kwenda kwa mwenzako. Uchafu wa njano usio wa kawaida, hapa nazungumzia abnormal yellow discharge. Kuna hali nyingine ambapo kutokwa na uchafu ukeni kama nilivyosema wa njano ni kawaida, lakini hapa tunazungumzia endapo hali hii ya kutokwa na uchafu wa njano ukeni sio kawaida, na mara nyingi huambatana na dalili zingine mbalimbali kama vile kutokwa na uchafu, lakini pia harufu mbaya kutoka ukeni. Unaweza kupata dalili zingine ikiwa kutokwa na uchafu huu ni ishara ya shida za kiafya. Sasa tuzungumzie au tuangalie sababu mbalimbali ambazo zinasababisha kutokwa na uchafu wa njano ukeni kama tatizo. Haya ni baadhi ya magonjwa pamoja na hali za kiafya ambazo huweza kusababisha tatizo la kutokwa na uchafu wa njano ukeni. Tatizo la kwanza ni tatizo ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama vaginitis. Vaginitis ni neno linalotumiwa kuelezea idadi ya hali ambazo zinaweza kusababisha kuvimba kwa uke. Hali hizi zinaweza kujumuisha maambukizi yanayotokana na bakteria, virus au fungus. Katika baadhi ya matukio, tatizo hili linaweza kusababishwa na athari ya mzio kwa bidhaa mbalimbali kama vile dawa za kupuliza ukeni, matumizi ya douches, dawa za kuua manii, baadhi ya sabuni na kadhalika. Matumizi ya baadhi ya dawa fulani pia yanaweza kusababisha tatizo hili, tatizo la vaginitis. Na dawa hizo ni pamoja na dawa jamii ya antibiotics au corticosteroids. Kwa hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikasababisha hali hii. Endapo una tatizo hili la vaginitis, unaweza kukutana na dalili zingine mbalimbali. Niorozeshe dalili hizo kwa ujumla. Kwanza, kutokwa na uchafu usio wa kawaida ukeni ambao unaweza kuwa na rangi ya njano au kijani. Kutokwa na uchafu usio wa kawaida ambao una harufu mbaya. Kupata maumivu wakati wa kujamiiana. Kuhisi hali ya kuungua ukeni au wakati wa kukojoa. Kupata muwasho ukeni. Kutokwa na damu ukeni wakati au baada ya kujamiiana. Kuwasha ambako kunatokea nje ya mashavu ya uke na kadhalika. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinaenda sambamba na tatizo hili. Sababu nyingine, tatizo ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama trichomoniasis. Trichomoniasis ni nini? Ni miongoni mwa magonjwa ya zinaa ambapo ugonjwa huu unasababishwa na vimelea au parasite. Ni maambukizi ya magonjwa ya zinaa yasiyosababishwa na virus na yanayoenea zaidi duniani. Ugonjwa huu wa trichomoniasis hutokana na mtu kupata maambukizi ya vimelea aina ya protozoa ambao vinajulikana kwa kitaalamu kabisa kama Trichomonas vaginalis. Na unaweza kuwa na ugonjwa huu bila kujua, kwa sababu maambukizi haya yanaweza yasisababishe dalili kila wakati. Ila wakati dalili zinapojitokeza ndipo unapoweza kukutana na dalili mbalimbali ikiwemo hii ya kutokwa na uchafu ukeni, ambapo uchafu huu unakuwa na tabia mbalimbali kama vile uchafu huu unakuwa ni mwepesi, unafanana kama povu, unakuwa mweupe wa rangi ya njano au kijani, unakuwa wenye harufu mbaya na kadhalika. Sababu nyingine, magonjwa mengine ya zinaa ni pamoja na chlamydia pamoja na kisonono.
Chlamydia na kisonono ni magonjwa ya zinaa yanayosababishwa na bakteria tofauti. Magonjwa haya mawili ya zinaa yanaweza kusababisha hali ya kutokwa na uchafu ukeni, ambao uchafu huo unaweza kuwa mweupe, wa njano au kijani. Unaweza pia kuambatana na harufu mbaya. Unaweza pia kupata maumivu chini ya tumbo au chini ya kitovu. Na maumivu haya au hali hii ya kuhisi kuungua zaidi wakati wa kukojoa huweza kutokea. Chlamydia na kisonono vyote kwa pamoja huweza kutibiwa kwa dawa jamii ya antibiotics. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha tatizo hili la kutokwa na uchafu wa njano ukeni ni pamoja na magonjwa haya ya zinaa ambayo nimekutajia. Kuna ugonjwa wa PID, Pelvic Inflammatory Disease. PID au Pelvic Inflammatory Disease ni maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Via hivyo vya uzazi ni pamoja na, hapa tunazungumzia kizazi chenyewe au uterus. Tunazungumzia mirija ya uzazi, yani fallopian tubes, pamoja na vifuko vya mayai au ovaries. Sasa endapo una ugonjwa huu wa PID, Pelvic Inflammatory Disease, ni dalili gani ambazo unaweza kuwa nazo? Dalili zake ni pamoja na hii ya kutokwa na uchafu ukeni wenye rangi ya kijani, njano na kadhalika. Kutokwa na uchafu ukeni wenye harufu mbaya, kupata dalili ya homa, kupata maumivu ya chini ya tumbo, kutokwa na damu katikati ya mzunguko wa hedhi, kuhisi hali ya kuungua wakati wa kukojoa, kutokwa na damu wakati wa kujamiiana, kupata maumivu makali wakati wa tendo na kadhalika. Hizo ni baadhi ya dalili chache tunapozungumzia tatizo la PID. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinachangia tatizo la mwanamke kutokwa na uchafu ukeni ambao ni wa njano ni pamoja na ugonjwa huu. Sababu nyingine, tatizo la kuvimba kwa mlango wa kizazi. Tatizo hili au hali hii inaweza kusababishwa na maambukizi kama vile chlamydia, kisonono pamoja na genital herpes. Hata hivyo, inaweza pia kuwa ni matokeo ya sababu zisizo za kuambukiza kama vile ugonjwa wa ngozi, magonjwa ya kinga mwili na vifaa vinavyowekwa ndani ya uke kama vile IUDs au intrauterine device na kadhalika. Mara nyingi tatizo hili halisababishi dalili yoyote wakati inaonekana kwa nje, ila inapotokea kunaweza kuwa na kutokwa na hali hii ya uchafu unaoendelea usio wa kawaida ambao ni mweupe, wa njano, kijani, wenye harufu mbaya na kadhalika. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha tatizo hili la kutokwa na uchafu ukeni ni pamoja na hili tatizo la bacteria vaginosis. Bacteria vaginosis ni tatizo linalohusisha maambukizi ya bakteria ukeni na kwa asilimia kubwa hutokana na kuongezeka kwa bakteria wa kawaida kwenye uke. Hapa tunazungumzia overgrowth ambao huvuruga usawa wa asili ukeni au kukosekana kwa uwiano kati ya bakteria wabaya na wale wa bakteria wazuri waliopo ukeni. Tatizo hili linaweza kusababisha kutokwa na majimaji ya njano ukeni na dalili zingine zinazohusiana na kutokwa na uchafu usio wa kawaida kama vile kutokwa na uchafu ukeni wenye harufu kali kama shombo la samaki, kutokwa na uchafu ukeni wenye rangi ya kijani na kadhalika. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikasababisha tatizo hili la mwanamke kutokwa na uchafu wa njano ukeni. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC na umejua baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zinasababisha tatizo hili. Je, una tatizo hili na bado hujapata tiba? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tukakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umeelimika vya kutosha, na kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. See you the next sessions. Cheers.